Tukimzungumzia Egyptian Cobra. Egyptian Cobra ni cobra ambaye wanapenda kukaa kwenye mazingira yenye hali ya ukame, ambayo hapa Tanzania kwa wingi sana tunawakuta kwenye maeneo ya Dodoma, tunakuta kwenye maeneo ya Singida, ndio wako wengi sana. Na Egyptian Cobra asili yao kubwa ni Egypt, ndio sababu imebeba jina la Egyptian Cobra, ambao inasemekana Egyptian Cobra ni aina ya cobra ambaye alimuua mtoto wa mfalme Farao, Madam Cleopatra, ambaye alikuwa ni malkia wa Misri. Wao walikuwa wanamfuga ndani kwao, alikuwa kama pambo, na baada ya kwenda kusababisha kutaka kumkamata, nyoka yule aliweza kumng'ata na ikapelekea kusababisha kifo cha malkia Cleopatra. Egyptian Cobra ni cobra ambaye ana spidi sana, hasa ukimkuta kwenye eneo lake la kawaida. Ana uwezo wa kukimbia kilomita 10 kwa wakati, kwa lisali moja. Na cobra huyu ana uwezo wa kushambulia groups la watu hata la wanyama kuanzia 50 mpaka 70 kwa wakati mmoja bila kuchoka, na wote anaua. Ambaye cobra huyu sumu yake, ana sumu mbili, ana sumu ya neurotoxic na cytotoxic, ambayo cytotoxic inapewa nguvu kubwa na neurotoxic. Cobra huyu akikung'ata anasababisha kifo ndani ya nusu saa, kuanzia nusu saa na kuendelea inaweza kusababisha kifo. Na hawa hapa nao wanaishi kwenye hayo maeneo makavu ambayo utakuta kwenye majangwa, utakuta kwenye maeneo hayo ambayo yana ukame ukame, ndio mazingira ambayo wanapenda ya huyu hapa Egyptian Cobra.
Huyu ambushi lake ni nini?
Anang'ata tu, hatemi mate. Akikung'ata huyu nusu saa anakufa. Sumu yake ni kali sana, ni neurotoxic ambayo inasababisha kuparalyze mwili. Anaitwa Egyptian Cobra. Wako sana maeneo ya kati, Dodoma na Singida. Wanapenda sana kwenye maeneo yenye hali ya kijangwa ambao asili yao kubwa ni Misri, ambaye amebeba historia ya Misri kumuua mtoto wa mfalme Farao Cleopatra.